Karibu tena leo tunapoendelea na mjadala wetu wa ufikara, na siku ya leo tutakuwa tunaangazia wanafikara mbalimbali jinsi ambavyo nao wamethubutu kuthubutu kuona na wao kuchangia juu ya swali hili la kwanza la msingi wa mwanadamu ambalo linataka kujua chanzo asili chetu ni nini. Swali ambalo linasisitiza kutamani kujua tumetoka wapi au tumetoka kwa nani au tumetoka kwa nini. Na mwanafikara wa kwanza ambaye alipata nafasi ya kujibu swali lile au swali hili alikuwa ni Thales. Na Thales alituambia kwamba kadiri yake yeye chanzo asili cha kila kitu ni maji. Na tuliona jinsi ambavyo alivyotetea kwa nini maji aliyachagua kuwa chanzo asili cha kila kitu. Lakini vile vile tumeona jinsi ambavyo vitabu vyetu ama maandiko matakatifu, hasa kitabu cha Biblia na kitabu cha Enuma Elish pamoja na kitabu cha Quran, vyote vinavyojaribu kuonesha kwamba alichofikiri Thales pengine kina mantiki. Na siku ya leo sasa tuko na moja ya mwanafunzi wa Thales ambaye anaitwa Anaximander. Anaximander yeye anakuja na nadharia kwamba chanzo asili cha kila kitu ni KISICHOMPAKA. Anasema kwamba wewe na mimi tumetokana na kitu ambacho ni KISICHOMPAKA. Na hivi mwanafunzi huyu wa Thales anajaribu kuja na mtazamo tofauti kabisa na ule wa mwalimu wake juu ya shauri la chanzo asili cha kila kitu ni nini. Kama ambavyo nimeelezea, Anaximander ananadi kwamba chanzo asili cha kila kitu ni KISICHOMPAKA. Kwa Kiyunani ni Apeiron. Anaximander yeye anaona chanzo asili cha kila kitu hakiwezi kuwa kitu kimoja mahususi kama vile maji ambayo ndiyo yalikuwa chanzo asili cha kila kitu kadiri ya Thales. Na hivi mwanafunzi huyu wa Thales anaona kwamba jinsi mwanadamu alivyo, jinsi viumbe vilivyo, haiwezekani kusimama na kunadi kwamba uwapo wa mwanadamu huyo ama uwako wa kiumbe chochote duniani hauwezi kuwa umetokana na kitu fulani kimoja kama ambavyo mwalimu wake Thales alidhani, akakiri na kunadi kwamba ni maji. Na hivi Anaximander anakuja na wazo tofauti dhidi ya mwalimu wake, si tu dhidi ya maji kama chanzo asili cha kila kitu, lakini dhidi ya wazo kwamba kunaweza kukawa na kitu fulani kimoja, na kutokana na kitu fulani hicho kimoja, basi viumbe vingine vyote duniani vikawa vimetokana na kitu hicho fulani kimoja. Kwa hiyo yeye anakuja na wazo kwamba kwanza haiwezekani kwamba vitu hivi vyote duniani viwe vimetokana na kitu fulani kimoja, lakini chanzo asili sasa cha vitu hivi ni nini? Kwa sababu ni lazima ajibu hilo swali. Ndipo anakuja kusema kwamba chanzo asili cha vitu hivi vyote duniani ni KISICHOMPAKA au Apeiron kwa Kiyunani. Anaximander alitazama Apeiron au KISICHOMPAKA kama vile bahari ambayo ina kila aina ya nguvu na potential na uwezekano wote. Kwa yeye aliona kitu hicho ama aliona hiyo Apeiron ama KISICHOMPAKA ni mfano wa bahari, mfano wa bahari katika dhana kwamba hicho kitu kina nguvu, yani kina power, kina potential na kina uwezekano wote, all possibilities. Kwa hiyo hiyo ndiyo apeiron au kisicho mpaka ambacho kadiri ya Anaximander ndicho kinakidhi kwake kuwa chanzo asili cha vitu vyote tukiwemo mimi na wewe. Kutoka kwenye hicho alichokiita apeiron ama kisicho mpaka, Anaximander anasema ndimo ulimwengu ulipata kuwako na kuratibu michakato yote ya ukuaji na maendeleo ya viujazavyo ulimwengu huo. Na hivi kutokana na apeiron, kutokana na kisicho mpaka, ulimwengu ulipata kuwako. Na pia kutokana na kisicho mpaka, ulimwengu uliopata kuwako ukaweza kuratibiwa michakato mbalimbali ya ukuaji na michakato mbalimbali ya maendeleo ya vile viujazavyo ulimwengu huo. Kumbe kwake yeye Anaximander, apeiron ina hizo nguvu, potential na uwezekano ambao unaratibu michakato na kuendeleza ukuaji wa viumbe na vitu vyote vilivyomo katika ulimwengu, ambao ulimwengu huo pia umetokana na hicho kisicho mpaka. Swali linakuja hapa. Je, kwake yeye Anaximander alithubutu kufikiri kwamba hicho alichokiita apeiron au kisicho mpaka kinaweza kufikiriwa kana kwamba ni Mungu? Mimi sijui kwa hakika yote hapa. Au swali la pili, Anaximander anasema kwamba ulimwengu na viujazavyo ulimwengu vimepata kuwapo pasipo kutegemea kitu kisichokuwako tayari, kwa sababu apeiron haijaelezwa ilikuwako kwa namna gani na kwa mchakato gani. Anaximander anasema na kukiri na kunadi kwamba ulimwengu umetokana na kitu hicho kisicho mpaka ama apeiron, na kitu hicho kisicho mpaka chenye nguvu, potential na uwezekano wote ndicho kinaratibu michakato yote ambayo inaendelea hapa duniani sanjari na ukuaji na unawirisho wa vyote viujazavyo katika ulimwengu huu. Lakini Anaximander hatuambii hiyo apeiron imetoka wapi, imetokana na nini au na nani. Kwa namna nyingine, hatuelezi hiyo apeiron ni kitu gani hasa, kikoje, kinaonekanaje. Na hivi tunaweza kufikiri kwamba Anaximander anapozungumzia apeiron, apeiron ni kitu ambacho hakiwezi kuonekana. Kwa hiyo anataka kudiriki kusema kwamba sisi, wewe na mimi, tumetokana na kitu ambacho kwanza hatuwezi kukiona kwa macho, lakini pili, kitu hicho hakina mpaka, kisicho mpaka, lakini kitu hicho ambacho sisi kwacho tumetokana kina uwezo, kina nguvu na kina uwezekano wote. Na kitu hicho bila shaka kilikuwako tayari, kwa sababu kingeliwezaje kuratibu michakato mingine mbalimbali ya ulimwengu kama kwacho kisingalikuwako tayari?